Tumerudi Masai fungua dimba. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Ndio mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: nini kinafanya mtu kuwa kiongozi na nani anaweza kuwa kiongozi?
Tumekuwa na viongozi katika jamii yetu, viongozi mbalimbali kama viongozi katika upande wa dini, viongozi katika upande wa siasa na hata pia viongozi katika taaluma tofauti, si ndio jamani? Nini maana ya kiongozi? Mtu kiongozi,
Anayejielewa, mwenye busara zake, akiongea kitu anaeleweka kwa watu.
nani kati yetu mundani anaweza kuwa kiongozi?
Mimi nafaa kuwa kiongozi.
Tueleze kwa nini unafaa kuwa kiongozi.
Kwanza ni mwadilifu, sipendi wala rushwa, napenda watu wanaochapa kazi ambao wanaweza kutuletea maendeleo katika nchi yetu.
Dada pale, kwa nini wewe unapenda kuwa kiongozi?
Napenda kuwa kiongozi kwa sababu ni msichana ambaye nimesoma, cha kwanza, cha pili, yani najiamini, msichana anayejiamini.
Basi kama kawaida yetu sisi Minibuzz tunapenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tupate undani wa mada. Kwa hiyo tuendeni kwenye Zamandani. Baada ya hiyo Zamandani, natumaini mmepata mwanga wa kutosha na mmeelewa vitu vimoja au viwili kuhusu kiongozi. Sasa ni kitu gani ambacho kinamfanya mtu kuwa kiongozi na wote tukamkubali tukasema kweli huyu ni kiongozi?
Kwanza kinachoangaliwa elimu, cha pili anatakiwa ajiamini, kwa sababu kuna wengine hata kuongea mbele za watu hawezi, kwanza anatetemeka, kwa hiyo hataweza kujieleza popote pale kama akiwa hajiamini.
Alafu pili, lazima utambue ile ni dhamana umepewa na wananchi. Alafu kitu cha tatu, huwa unathamini utu wa mtu mmoja mmoja, usije ukavunja haki za binadamu.
Kiongozi anatakiwa awe ana heshima, alafu awe mtu ambaye ana ukarimu kwa wananchi wake.
Kwa sababu endapo atakuwa ana nidhamu mbele ya wananchi wake,
We are there, we're going there. Ongea dada.
yes, watakuwa wanasikilizana kuendeleza jamii vizuri.
Na kwenye jamii kuna viongozi wa aina gani?
Hata ndani ya nyumba pia. Ndani ya nyumba pia uongozi unaanzia pale. Tuseme katika jamii ambayo inakuzunguka ndipo uongozi unapoanzia.
Katika familia yangu mimi naweza kusema ni waongozi watu wawili, mimi na mke wangu wote ni waongozi. Tunaishi kwa kuelewana na kupendana zaidi, na jumla na napofanyia kazi zangu pia na penyewe kuna kuja watu aina nyingi. Kwa hiyo kauli zangu, vitendo vyangu vinaenda jumla na watu kuelewana.
Sawa sawa. Kuna vitu gani, tunarudi pale pale, kuna vitu gani ambavyo umevifanya katika jamii? Umesema wewe kiongozi, kuna vitu gani ambavyo umevifanya sisi hapa tuliokaa katika minibuzz, kuna vitu gani ambavyo tumevifanya kwenye jamii ambavyo vinaonyesha kwamba yule kiongozi?
Aliongoza.
Kwa sababu tumeangalia kwenye Zamandani tukaona kiongozi anaweza akawa hata mtoto mdogo kama yule pale.
Yule kijana alikuwa ni mdogo, aliona kwamba zile watu walikuwa lakini akasimama akachukua hatua.
Mti unakatwa katika ndio.
Alivyochukua ile hatua, hata wengine wakaja nyuma yake wakamsupport, wakamsupport.
Ndio.
Sasa tunarudi kwenye swali, katika jamii yetu ni vitu gani ambavyo tumethubutu kufanya ambavyo vikatuonyesha sisi kama ni viongozi?
Kwanza binafsi nimehamasisha vijana wenzangu kupiga kura, kuandikisha.
Umewahamasisha vipi?
Yaani nimehamasisha kutokana na hao vijana wakuwa na uelewa wa kutosha nini wanatakiwa kufanya. Hapo utakuta mtu anadharau kabisa kwenda kuandikisha. Sasa nilijaribu kuwakusanya na nikawapa elimu za kutosha ili waende wakaandikisha na hatimaye wameshaandikisha.
Najua bosi alikuwa mbishi sana kuongezea watu pesa.
Mshahara.
Kwa hiyo mimi nikashinikiza kuongezewa pesa bila kuogopa kama nitafukuzwa kibarua. Ushafahamu? Kweli mimi nikaonekana ndo mtata, lakini mimi nikatolewa, waliobaki akaongezewa pesa. Lakini bado wale wakawa wananihitaji mimi nani kazini.
Kwa nini mara nyingi viongozi wakitaka kufanya kitu wanaonekana kama watata? Maana nimesikia sana huu msemo, wanaonekana kama wako kimbelembele.
Nafanya utata.
Ni sababu tu ya jamii yetu kutokupenda maendeleo, kwa sababu kama tunavyojua Watanzania wengi ukimwambia shughuli zote zile za kimaendeleo huwa anapinga. Wakati huo anaanza kulaumu viongozi hao wanatufanyia hivi hivi, lakini yeye ukimwambia wewe uwe mbele kulifanya lile jambo, yeye ataanza kushindana na wewe.
Basi sasa hivi Masai tushushe watu, tukirudi tutaendelea na mada. Tumerudi, kuna watu wengine ambao wameingia katika basi. Sasa kaka hapa, wewe si kiongozi bwana?
Naam. Na mimi kiongozi.
Sasa sauti yako mbona kidogo hainitishi kiasi kwamba kuonyesha kama kiongozi.
Kiongozi
Wewe si kiongozi?
Mimi ndio kiongozi.
Haya, niambie kuna kitu gani katika jamii yako umefanya ambacho kila mtu akasema yule kiongozi bwana?
sasa
Yaani mtaani kwangu tuseme kwa mfano labda nimebadilisha mazingira. Labda kama mazingira yalikuwa machafu, labda watu inabidi wafanye usafi, unaona, na mazingira mimi nilikuwa siyapendi kutokana na maisha yanavyokuwa uswahilini. Labda mimi nawashauri watu jamani, tufanye vitu vizuri ili nini? Na nini, yaani tuseme kama mtaa wetu uonekane safi.
Ulishawahi kufanya kitendo kama hicho?
nikafanyaje?
Nishai kufanya mtaani kwetu.
Hebu tueleze ilikuwaje na watu wakaitikiaje?
Sasa unajua upeo wa nani uswahilini inakuwa tofauti. Mtu mwingine unaweza kumuelezea kitu kama hicho, kwa maana jamani, hapa hapa ni pachafu, unaona maji yanatiririka. Sasa inabidi tufanye nini? Tufanye jitihada au tumtafute mwenyekiti wa serikali za mitaa ili tujue tufanye nini, mfereji kama tuziue tufanye nini. Sasa kuna watu wengine wanaweza wakawa unawaambia kitu unaona kama mimi inanihusu nini? Unaona, kwa hiyo sisi uswahilini huko kuna watu tunatofautiana akili. Mtu anaweza kusema na mimi kwani mimi inanihusu hiyo, watakuja kufanya wenyewe.
Wenyewe wakina nani sasa?
Ndio kama serikali ya mitaa au si nini, unavyofikiria wakati sisi wenyewe ndio tunaweza tukafanya vitu kama vile na tukaweza kufanya kitu kama hicho.
Wewe ulivyofanya hivyo ulipata sapoti kutoka kwa watu wengine ama?
Kwa watu wachache sasa, sio watu wengi.
Mara nyingi pale kwetu sisi wa mlemavu anapitaga na baskeli. Sasa kuna mlima ambapo ile baskeli haiwezi kupanda mlima, huwa najitoleaga nampandisha mpaka akivuka mlima ule, mimi narudi nyumbani.
Kiukweli hata nilochukua mimi japo ni ndogo, lakini nilijitokeza baada ya kusikia neno lile la tusi, najitokeza mbele na kutoa kauli ya kwamba maneno hayo si sehemu ya kuongelea. Unaona? Kama matusi hayo yanahusu labda vichochoroni, basi yafanyike huko, lakini sio katika mazingira. Kwa nini nimeona? Kwa sababu katika nanilio mazingira yetu ya nyumbani tunapoishi, kuna watoto wanapenda kucheza mpira. Wanaongea lugha ambazo yani sio sehemu ya mpira wala pale anapochezea kwamba anahusika pale. Kwa nakemeaga sana, na hata watoto baadhi ya wazazi huwa wanakasirika, lakini mimi bado naendelea kuliongelea na bado nitaliendelea kuliongelea kwamba sipendi kauli chafu katika mazingira ambayo hayahusiki, kwa sababu kila lugha, kila rejista ya neno kuna sehemu yake.
Lakini hapa tulichoona ni kwamba watu bado hatujakaa katika sehemu zetu. Kwa hiyo na sisi tusithubutu kunyoosha kidole kwa serikali kusema kwamba serikali hakifanyi hiki, serikali haifanyi hiki, kwa sababu sisi wenyewe katika mazingira yetu hatuthubutu na sio viongozi.
Sana.
Kwa sababu kabla wewe hujamnyoshea mtu kidole, lazima ujiangalie wewe mwenyewe. Kwa hiyo tujifunze jamani kuwa viongozi katika mazingira yetu. Na kiongozi sio lazima uwe kiongozi wa serikali, sio kiongozi wa dini. Hata wewe katika maeneo yako yale, mtaa wako ule, unaweza ukathubutu na ukafanya mambo ya kubadilisha yale mazingira ya kimaendeleo.
Ndio, hata kwenye familia tu ukiweza kuchapwa makofi na mama na ukatulia, na maanisha wewe sio kiongozi.
Kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kutoa nao kuchangia, wafanyaje?
Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook, hapo unatoa hoja yako kama kawaida, na kama unataka na wewe kesho uwe mmoja kati ya hao waliopanda hapa, si unaingia tu hapo, utakuta hapo ramani yetu tumeweka kwamba tukiwa wapi, Utatusubiri na utatupata kama kawaida.
Ni kweli, nakumbuka kabisa kwamba hawa ni watu wa kawaida wanaokaa Dar es Salaam tu, tunaowachukua katika vituo vya basi. Na kama ndio hivyo, sasa hivi tupate breki, tukirudi tutaendelea na mada ya pili.